Hiyo show mmeenda kujaza watu. Maanake wewe peke yako huwezi kujaza show. Wewe show umeenda kubeba watangazaji, ma influencer, umejaza kila mtu. Maanake wewe peke yako kujaza ule uwanja huwezi. Maanake huna power hiyo, kuna watu hawakukubali. Kwa hiyo pale katumia power ya Manara, power ya Edo Kumwembe, power ya Ricardo Momo, power ya Miguel, power ya Mchaga OG, sijui power, yani kila mtu alikuwa anamchukua, hadi Masharafu na watu wake wanarusha hivi na wamekuja.
Anawarusha.
Kwa maana ile inaonyesha kuwa yule msanii wenu hana uwezo wa kujaza watu peke yake kama mfalme King Kiba.
Lakini Kiba
Ngoja nimalize, acha mdomo.
Eh.
Kama mfalme Alikiba alichokifanya, nenda mkoani peke yako, jeshi la mtu mmoja, jaza watu full house. Usitegemee ma influencer wengine wakupiga tafu.
Unaimba nao.
Yani wale ma influencers wanakupiga tafu wote na wote wamepanda stejini. Kwa sababu wote nasikia wamelipwa wale. Kwa twendeni pale mkapromote show ili watu. Kwa kuna shabiki wa Manara kaja, kuna shabiki wa Mchaga OG kaja, kuna mshabiki wa Masharafu kaja, kuna mshabiki wa Ricardo Momo kaja, kuna shabiki wa Miguel kaja, mshabiki wa mume wa Miguel nani yule sijui Jamali kaja. Yaani kila mtu leo, kila mtu. Hiyo sio show.
Lakini amepiga masaa mengi sana.
Huyu moja moja, wewe una akili. Wewe una akili. Unaitwa nani? Mungu wangu sina hela, sijatembea na hela. Unaitwa nani? Memo, wewe ukija kwenye fight ya Ijumaa unakaa siti ya mbele CVVIP kule.
Chanja hapo Mwijaku.
Utakaa na mfalme hapa, unakaa pembeni. Tumeelewana? Unaangalia masungu yanavyopigwa hapa. Kwa sababu una akili.
Mwijaku anasema Alikiba show yake ilikuwa na viingilio cha juu 50,000.
Sasa lazima, kwa sababu ni msanii mmoja, kule wameenda wasanii wangapi? Ma influencer, ma presenter wote ukiona, kwa sababu mimi ukinipeleka Mwanza unanilipa, wale wote wamelipwa. Lazima uweke vile.
Mwijaku kachukua mpaka na mke.
Angeenda peke yake. Alafu enda kutumia auto tune kibao, show live mchezo, kuimba live mchezo nyinyi.
Bwana ameimba masaa mengi sana bwana.
Masaa mengi wapi katikati umeme ulikatika na video nazo bwana. Show ile ilisimama, umeme ulikatika.
Eh.
Bwana tunataka kuona nini? Show ile ilisimama.
Watu wamemaliza saa 2 asubuhi.
Sasa lazima umalize saa 2 asubuhi, umeme ulikatika. Ngoja mimi sina clip bwana. Usitake kujisifu wewe nimefanya show mpaka asubuhi. Umeme ulikatika.
Kosho haijapigwa siku mzima.
Kwa sababu masaa 4 umeme ulikatika. Ngoja nitafute ile video.
Mwijaku nataka uonyeshe kabisa.
Nataka nionyeshe. Sababu hii hapa show. Huyu hapa mdau. Umeme ulikatika, show ilisimama. Hii hapa umeme ulikatika. Lazima ende asubuhi kwa sababu umeme ulikatika masaa 4. Angalia hapa. Masaa 4 hii hapa. Show umeme umekatika masaa 4. Lazima uende mpaka asubuhi. Kwa sababu masaa 4 unafanya nini? Mmesimama mpo nyuma ya stage. Utakosa kwenda asubuhi. Unasemaje nimepiga show mpaka asubuhi?
Kwa maana yake kwa uchache
Hii hapa kapiga show masaa yake kama ya kawaida masaa 5.
Mwijaku show sasa ukijibu tu kwa maneno machache, show ilikuwa bora au mbovu?
Ya hovyo. Show umeme unakatika hii hapa. Unaenda kwenye show na ni watu wameenda pale. Waambia bora show ya Alikiba. Soma hii hapa. Soma message, msije kusema hii hapa ni mdau yupo hapo uwanjani. Soma hii message. Soma hii message.
Mtuone na huku.
Analalamika.
Mtuone huku Mwijaku. Mtuone Mwijaku.
Umeona?
Geuza na huku, geuza na huku.
Yaani jamaa yupo, hawa wameondoka. Baada ya kuona nusu saa wameondoka. Waambia show ya Alikiba ilinyoka.
Mwijaku, lakini kwa kauli moja ni nani Tanzania ni mfalme wa kuimba live?
Alikiba. Na akienda kwenye show abebi familia.
Baba Mwijaku naona alifanya mpaka na mazoezi lakini kashindwa.
Mazoezi kafanya na umeme umekatika. Ndio ujue jinsi gani hawampende. Ndugu yangu asanteni.
Tajia top 5 ya wasanii ambao wanaimba vizuri live hapa Tanzania.
Na anaimba
Top 5.
Top 5 ya wasanii wanaoimba live vizuri.
live ya kwanza Mfalme King Kiba. Wa pili piga huwa garagaza, hamjapata nafasi ya kumsikiliza Ruby. Wa tatu anaingia hapo Konde Boy. Wa nne anaingia Nandy. Wa tano anaingia Lava Lava. Mnamchukulia poa kwa bwana takataka, mnatia takataka nyinyi.
Simba aingi, Diamond aingi?
Bwana, tumalize na ile hongera sana bwana, tumeona umempa gari dada yako.
Mbosso gani?
Watu wengi wameipokea vizuri sana hiyo.
Yes. Yes.